Bana, kupitia Bona TV kubwa zote exclusive, sio sehemu nyingine ambapo unakuwa unazipata, ni kupitia hapa hapa. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma kamera yuko Wonder Kid. Tuko na jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Alex Guitar. Yupo kwa ajili ya kutambulisha ngoma yake leo rasmi inaitwa Suadina, na tutafahamu mengi kuhusiana na yeye, muziki, kazi na maisha. Bila shaka kuna maswali ambayo umejiuliza baada ya kulisikia hilo jina ama kumuona mwenyewe. Muda huu ndo maswali ya majibu yako utaweza kuyapata. Ni aje?
Safi, mambo vipi?
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Hebu tuambie kwa wale ambao wanatuangalia kupitia Bona TV, uko hapa leo kwa ajili ya nini?
Bwana, mimi niko hapa kwa ajili ya kutambulisha ngoma yangu mpya nikiwa na bendi yangu Guitar Music Band ambayo ndani yake kuna Alex Guitar, lakini pia kuna Run the Voice, lakini pia kuna Rafiki au Rafa J. Ngoma inaitwa Swadina, nimeachia audio pamoja na video, ziko kwenye digital platform zote, lakini pia hata YouTube zinapatikana.
Okay, Suadina ni umemuimba mtu jina ama Suadina kivipi? Tuchambulie hiyo.
Swadina ni mwanamke mzuri, mwanamke anayejielewa, mwanamke ambaye anastahili kupewa upendo na mwanaume yoyote yule. Yaani ni mwanamke ambaye amekamilika kwa kifupi, ndo Swadina, yeah.
Ni Guitar Music Band. Ngoma ambayo umeachia ni staili ya bendi ama ni ngoma ambayo kama Bongo Flava kwamba anatuangalia ambaye hajaiona aweze kuiangalia na kuielewa zaidi?
Ya, kitu mimi ninachoangalia ni mziki, sasa hivi mziki gani ambao unafanya vizuri. Sisi ni bendi lakini huwa miziki mingi tunafanya ni Bongo Flava. Kwa sababu mtu mwingine akisikia neno bendi basi anajua yale marumba sijui manini, lakini sisi ni bendi ila tunafanya Bongo Flava, hata hip hop pia tutafanya, lakini ni bendi. Maana bendi sio kama watu wanavyofikiria. Bendi kwa maana yake ni muunganiko wa wasanii wanaamua wenye interest moja wakafanya kitu kwa pamoja, hiyo ndio bendi. Yeah.
Labda umesema umemuimba mwanamke mzuri kwenye hiyo Suadina, labda ulifanyia kwa producer nani na video umeshoot kwa director nani?
Audio tumefanya kwa producer Randu, anaitwa Randu Boy, na ndio producer wangu wa kwanza. Yaani sijawahi kufanya ngoma nje na hapo. Yeah, producer Randu. Lakini pia video tumefanya na jamaa mmoja mtu mbadi sana anaitwa Fadhili Ngoma. Yeah, director Fadhili Ngoma.
Sawa. Alex Guitar, hii guitar ni since muda gani wakati umekuwa unalichezea hilo guitar mpaka ukaja ukaanzisha bendi na mpaka sasa hivi tunapiga story?
Of course gitaa mimi nimeanza kupiga ile rasmi 2016 nadhani. Lakini nilianzaga kupenda before, tangu nipo shule ya msingi nishakutengeneza gitaa lakini likafeli, alikufanya kazi. Ila wakati niko chuo mwaka wa 3 mwanzoni ndo nikaanza kujifunza gitaa. Na ndo mpaka nikapata jina la Alex Guitar kwa sababu nilikuwa natembea na gitaa muda wote. Yaani hata nikienda chuo nina gitaa naacha kwa mlinzi. Naingia napiga pini kutoka hapo nabeba gitaa langu naenda zangu beach, sababu ilikuwa ni IFM kule Posta karibu na beach, kwa hiyo kaa iko hivyo. Ndo nikapata hata hilo jina la Alex Guitar pia.
Okay. Mashabiki wa Guitar Music Band, labda ungewaambia ngoma sasa hivi inapatikana kwenye platform gani, iko wapi, vipi, mipango mingine ya baadaye, labda kuna EP kutoka Alex Guitar, kuna album ama kuna kitu gani ambacho kinakuja?
Nyimbo zetu zote zinapatikana katika digital platform zote kuanzia Boomplay, sijui Audiomack, sijui Amazon Music, yani pukupuku zote zinapatikana YouTube, TikTok, kila mahali ngoma unaipata. Na video pia tumetoa, iko vizuri na inafanya vizuri, tunashukuru Mungu. Lakini pia malengo ya EP yapo, EP album, lakini kwa sasa hivi tunataka tuanze na program ya double release. Yani inakuwa ni mwendo double release. Maana watu washazoea sana ma EP, ma EP, manini. Lakini sisi tunakuja na kitu inaitwa double release. Kwa hiyo from January nadhani tutaanza sasa hiyo rasmi. Tuko tunakuwa tunaachia ngoma mbili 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 hivyo.
Kuna mtu anatamani kuona ladha ama kujua Guitar Music Band wanapatikana wapi? Hebu tuambie labda kwenye burudani, upande wa burudani, labda siku fulani mnakuwa mko wapi na mnafanya nini?
Sisi huwa tunapiga kwenye hotels, kwenye bars, umeona, kwenye harusi, kwenye nini, lakini kwa sasa hivi kwa sababu tulikuwa tuko busy sana na kuandaa project, kwa hiyo tulisitisha hizo. Ila baada ya kuachia hii ngoma sasa ndo tutakaa tutatengeneza ratiba, maana bookings zimekuwa ziko nyingi. Then soon watu watakuwa wataona tu katika page yangu ya Alex Guitar Instagram au page ya Guitar Music Band, tuta update wataona.
Kwa mara kwanza Watanzania wengi Alex walikufahamu mara baada ya kutambulishwa na msanii Tabu kwamba mpenzi wake Kiposongo, tulikufahamu kwa jina la Kiposongo. Na this time tukaja tukaona Tabu amefunga ndoa na mwanaume mwingine. Kuna watu walisema ni video, kuna watu walisema kwamba ni kiki, Alex na Tabu hawezi kuachana. Hebu tuweke wazi leo kwa ambao wanatuangalia, Kile kinachoendelea ama nini kipo baina yako na Tabu kwa sasa?
Mimi nilisha sema mimi tatizo sio mzungumzaji sana, lakini niwaambie tu Watanzania, yani ukweli, haya mambo ni kweli. Yani sio kwamba ni kiki, kwa sababu mimi sio mtu ambaye napenda sana makiki. Yani yule mtu nimeachana naye kweli, na nimeachana naye tarehe 27 mwezi wa 7. Sawa, kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi kama miezi mingapi, kama 4 hivi. Yeah. Kwa hiyo tumeachana kweli, watu waamini, yani waamini. Naona hata DM zinakuwa nyingi, watu wanaambia Alex au kiki tu, yani watu wanapiga simu na jamani sio kiki, hii kitu ni kweli kabisa. Yule mtu nimeachana naye, nimemalizana naye tangu mwezi wa 7. Yeah.
Yaani mwezi wa 7, kuachana kwenu mpaka kufunga ndoa yake mpya imechukua muda gani?
Sijui, ila mimi nachojua tumeachana naye mwezi wa 7 tarehe 27 usiku, saa 4 usiku ilikuwa.
Okay. Before ya kwenda huko, tungetamani kufahamu labda mahusiano yako wewe na yeye yalidumu muda gani mpaka mmeachana?
Ni kama miaka 5 labda na miezi kadhaa hivi, kwa sababu tulikutana 2017 mwishoni mwishoni hivi nahisi. Yeah.
Nani ambaye aliwakutanisha wakati yani wewe hujui chochote kuhusiana na yeye? Yani nani aliwakutanisha ama mlikutana kutana vipi wewe na yeye?
Mimi ni mfanyabiashara, sawa? Before nilikuwa na duka pale Tandika, nauza handbag pamoja na vitambaa. So kuna watu ambao wanasanii nilikuwa nawatumia kunitangazia product zangu, kina Riyama Ali, kina Sudi, kina Diva. Lakini Riyama ndo alikuwa tuko karibu sana, anakuja dukani pale tunashoot tuna nini. Sasa kuna siku nikampa pochi, tukalipana, anitengenezee tangazo, ndo akatengeneza tangazo akiwa na huyo mtu unaomsema wewe Tabu, unaelewa vizuri. Akanitumia, mimi nilikuwa simjui. Nikamwambia dada ni nani, ndo akanielekeza, akanitumia akaunti yake ya Insta, nikamwangalia. Basi ndo tukajuana kwa mtindo huo. Kwa hiyo Riyama yeye ndo alifanya mpaka mimi nikajuana na ule.
Kuanzia kujuana kwenye kufanya biashara na Tabu mpaka kuchukua mapenzi yenu mkaanzisha mahusiano ilichukua muda gani, na nani ambaye alimuhitaji mwenzake kwenye mapenzi?
Haikuchukua muda, ilikuwa ni kama nadhani ni wiki, kama sio wiki basi hata siku 3.
Yaani siku ya kwanza mmekutana biashara, siku ya tatu mmeanzisha mapenzi.
Ya, siku 3, yani ila wiki haikufika wiki. Haikufika wiki. Na mimi sikumtongoza wala yeye hakunitongoza. Basi tukajikuta tu iko hivyo, yani tupo kitanda kimoja basi.
Okay. Maisha yenu wakati mmeanzisha safari ya mahusiano mpaka imefikia miaka 5, yaani ilikuwa maisha yenu yapoje? Sisi tulikuwa tunaona mnapendana, mnapostiana kiposongo, lakini labda maisha halisi ambapo mlivyokuwa mnaishi yalikuwaje?
Maisha tulikuwa tunaishi ni yale yale kama unaishi watu wengine. Ila isipokuwa watu tu ambacho hawakijuagi, unajua kuna maisha ya Instagram, lakini pia kuna maisha halisi. Before mimi nilikuwa silijuagi. Yaani mtu akiniambia kuna maisha ya Instagram na maisha halisi, nilikuwa sijui mtu ana maana gani. Lakini nao najua. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi maisha hivyo, kuna furaha, kuna huzuni. Katika maisha yote watu mkiamua kukaa wawili, lazima kutakuwa kuna furaha na kuna kipindi cha huzuni. Hata ukiwa binadamu mwenyewe peke yako, lazima kuna wakati wa furaha na kuna wakati wa huzuni. Hivyo vitu ambavyo yani hakuna mtu ambavyo anaweza kuviepuka hata siku moja. Kwa hiyo ilikuwa maisha design hiyo, tunacheka, tunafurahi, tunanuniana, tuna nini? Yeah.
Okay, wakati Tabu anaanzisha mahusiano na wewe, ninavyosikia kwamba alikuwa yupo kwenye ndoa. Kuna ukweli?
Yeah, sure, alikuwa mke wa mtu.
Ukuogopa kwamba una date na mke wa mtu maarufu na anakuposti kwenye mitandao?
No, ameanza kuposti baada ya kupewa talaka. Ndo aliposti, lakini kipindi hicho alikuwa analalamika sana, ndoa yake ilikuwa na shida, anapigwa pigwa sana nini na nini na nini, tunaelewa vizuri. Ila sasa ile alivyopewa talaka rasmi ndo akaanza kupublish ile. Yeah.
Sasa na kipindi ambacho labda upo kwenye mahusiano naye, mume wake wa ndoa hakuwahi kushtukia mahusiano yenu ama labda kukupa vitisho vyovyote ama kukwambia chochote?
Ilitokeaga tu mara moja, lakini yani kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana private. Na unajua mimi nimekaa naye miaka 2 kama na nusu ndo akaanza kupublish, lakini nilikuwa sitaki kabisa. Yani nikamwambia sisi tuna mahusiano, si ni siri yetu. Sisi yani maisha yetu yabaki kwa maisha yetu, maisha ya mtandaoni yabaki kwa ya kibiashara, unanipostia bidhaa nini na nini hivyo, naelewa vizuri. Lakini tukaenda katika kipindi mtu anakuwa anahisi kama labda kwa nini mtu hataki nimpublish, labda na wanawake zake na nini na nini. Basi nikaona sio issue, akafanya hivyo, lakini hakukuwa na vitisho sio na nini, hapana, haikuwa hivyo, kwa sababu alikuwa hajui, yani amekuja kujua baada ya yeye kumpa talaka.
Okay.
Na wewe ulishai wakati unakutana na Tabu ulikuwa kwenye mahusiano ama ulikuwa haupo kwenye mahusiano?
Mimi nilikuwa siko kwenye mahusiano. Yaani nilikuwa unajua kipindi kile ndo nilikuwa nimetoka kumaliza chuo, unaelewa? Kwa hiyo nilistick sana kwenye biashara kuliko kwenye mahusiano. Kwa hiyo ndio maana nikaa na fight kutafuta wasanii wanipush, wanipostie nini na nini. Kwa hiyo by that time mimi nilikuwa niko single. Yeah.
Umeanzisha mahusiano na Tabu tayari, mahusiano yenu yapo akiwa yanaendelea. Tabu anaonekana ni mkubwa kiumri, iko wazi wewe ni mdogo. Labda kwenye familia yenu hiki kitu alikichukuliaje?
Unajua kwa hali ya kawaida yani. Sawa. Sijui kwenye mioyo yao, lakini mimi binafsi familia yetu ni watu ambao ni waelewa. Yaani wao wanachokwambia watakuuliza tu are you happy? Sale ukisema I'm happy, wanakwambia go on. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa shida sana, kwa sababu pia niliwaeleza bwana, mimi nimepata mtu yuko hivi hivi na hivi na hivi, kazi yake hivi na hivi na hivi. Lakini pia wakaniuliza una furaha? Umelazimishwa? Hapana. Basi wewe endelea, haina shida. Kwa hiyo haikuwa shida sana, lakini wapo wengine ambao waliipokea, lakini wapo wengine ambao hawakuipokea pia. Unaelewa vizuri? Yani walikuwa yani ile basi, sawa basi tu, tutafanyaje? Unaelewa vizuri? Yeah. Lakini wengine walichukulia fresh tu.
Sawa. Wakati unakutana na Tabu, yani mlivyoanzisha mahusiano, ni kweli ulikuwa unampenda real kutoka moyoni au uliona kwamba okay, tayari ni maarufu, nitatangaziwa bure, atanipa connection kwa kukutana na wasanii wengine?
Unajua Saleh, nikwambie kitu ambacho watu wengi hawakijui. Mapenzi bwana, kila mtu anaingia kwenye mapenzi lazima kunakuwa na sababu. Japo kuna watu wanasema kwa ya mapenzi hakuna sababu, huo ni uongo. Sio vizuri. Mwingine anaingia kwenye mahusiano labda anaamini labda ni, let's say kwa mfano labda anaamini labda nikitembea na mwanamke mwenye alonizidi umri, labda huenda atakuwa na busara kuliko mimi, atakuwa na hekima kuliko mimi, hata tukigombana yeye ndo atakuwa wa kwanza kutaka mambo yaishe. Ndio mtu anataka ule labda utulivu, anaamua labda kudate na mtu ambaye amemzidi umri. Unaelewa vizuri? Mwingine anadate na mtu labda akapenda sura. Umeelewa vizuri? Au mwingine labda amependa labda hela kwa mfano. Unaelewa vizuri? Au mwingine anasema ngoja tu niwe naye kwa sababu yeye amenipenda mimi, ili na mimi nitajifunza kumpenda. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mpaka mtu unapoamua kuishi na mtu, sawa, kipo kitu ambacho kimekufanya ukafanya yale maamuzi. Mapenzi ni kitu ambacho kinakuja baada ya watu kuwa pamoja. Ile kinachokuja before ya kuwa pamoja inakuwaga ni kutamani. Unaelewa vizuri? Yani inakuwaga ni kutamani 100%.
Sawa, wewe wakati unaanzisha na Tabu ulienda kwenye njia ipi? Kwamba tayari hapa nitapata connection ama kweli tu ulimpenda?
Mimi kuwa naye yule sikuwaza connection, kwa sababu connection ilikuwa tayari ninayo. Kwa sababu by that time mimi nilikuwa niko na watu wakubwa wengi kuliko yeye ambao nilikuwa wanatangazia biashara yangu. Hata small, hata Liama. Liama ni msanii mkubwa, lakini yeye ndo amenikutanisha na yeye. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo connection mimi nilikuwa tayari ninayo. Lakini mimi nilichofuata pale nilikuwa kwamba mimi sasa hivi napambana, hebu ngoja nipate mtu ambaye amenizidi kidogo, nikiamini kwamba atakuwa amenizidi hata upeo wa kufikiria, atakuwa ana busara kuliko mimi, atakuwa na hekima kuliko mimi. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa naviwaza. Unaelewa vizuri? Sasa nikasema hebu ngoja nifanyaje? Niishi naye huyo, kuliko nikifuata vitoto vidogo nishaka navyo sana, pasua kichwa, yani havina busara, havina hekima, sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho kikanifanya mpaka mimi nikaamua kufanya nini? Kufanya yale maamuzi, nikaamua kuishi naye.
Ulichotarajia, busara, hekima za utu uzima ndizo ambazo ulizokutana nazo ama hukukutana nazo ndio ukaamua kuachana nazo?
Kuna nyingine nikutana nazo, lakini wakati mwingine mtu kama ukisha maji, wanasema maji ukiyavulia nguo sharti uifanyaje? Uyaoge, si ndio? Kwa hiyo mimi nishavulia nguo. Kwa hiyo nilichokikuta kule nikasema sasa hapa hebu ngoja ni kama hiyo imekosekana, hebu acha ni mimi niitengeneze. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ndo na katika maisha hivi lazima watu mrekebishane. Hata mimi labda nilikuwa na tabia zangu, lakini yeye alinibadilisha, right? Na mimi pia kuna vitu nimekutana navyo inabidi nipambane sasa kumbadilisha. Unaelewa? Kwa hiyo ikawa ndo iko hivyo, na ndio maana nahisi labda ndio maana imechukua muda mrefu sana, alafu I don't know, ila lakini ndio hivyo.
Sawa. Kuna kipindi wakati mlifanyiwa interview sehemu alisema kwamba hawezi kuachana na wewe, hamwezi kuachana kwa sababu Kwa kipindi anaumwa wewe ulimhudumia sana, yani hakutegemea. Hebu tupe hiyo situation ilikuwa kuwaje?
Unajua maneno yapo. Sawa, so kila mtu anachokizungumza basi ndio kitatokea hivyo hivyo. Sawa, ile situation alikuwa kuumwa ni kitu cha kawaida. Naelewa vizuri. Hata mimi mara ngapi nimeumwa, lakini yeye aliniuguza fresh. Lakini naye pia akiumwa mimi nilikuwa namuuguza. Unajua yeye yule mwili wake ni mnene. Kwa hiyo magonjwa kama pressure hivi, mapumu, magonjwa ya moyo yanakuwa yanamnyemelea sana. Kwa hiyo ni mtu wa kuumwa. Kwa hiyo ndio hivyo, na watu mnapoamua kuwa pamoja kwenye shida na raha, hata kwenye ugonjwa pia lazima muuguzane. Yaani hata wewe Salehe hapo, wewe unafikiri demu wako akiumwa huwezi kumuuguza? Lazima. Kwa hiyo hicho ni kitu cha lazima, yani sio cha kushukuru sana au kuzungumzia sana nini, ni lazima itakiwa iwe vile. Kama mwanamke wangu ameumwa lazima nimpambanie, nimuuguze na hakikisha nakaa sawa.
Sawa. Siku ambayo ndo mnaachana hiyo rasmi hiyo mwezi wa 7. Ni uliamua ukasema leo wacha tuachane, ama kulitokea ugomvi, ama hiyo siku ilikuwa kuwaje mpaka ukasema mimi naamua? Na ulikaa muda gani kuifikiria ukaamua kuamua hayo maamuzi?
Sawa, swali zuri. Unajua mimi ni mtu ambaye kwanza sio muongeaji sana. Alafu ni mtu ambaye napenda sana kushirikisha ubongo kuliko hisia. Yaani mimi sifanyagi maamuzi kwa kutumia hisia. Yaani hisia nitaweka labda 10% lakini 90% nitashirikisha ubongo. Mimi mpaka kufikia ile maamuzi sikuamua ndani ya usiku mmoja. Naelewa vizuri. Na kama unavyojua katika mahusiano kuna raha nyingi, naelewa vizuri, lakini pia kuna makasiriko mengi. Kwa wakati mwingine mtu anaweza ukaamua ukafanya maamuzi, ukafikiria tu, ukafikiria ukaona mbona kama nikipima uwiano labda makasiriko na furaha vina mzani haubalance hivi, labda kuna moja inakuwa inaegemea. Kwa hiyo unafikiria unaona hapa ngoja nifanye maamuzi. Kwa hiyo wakati mwingine mtu unafanya maamuzi, kuna kuwa there is no single reason. Kuna kuwa na sababu nyingi nyingi. Lakini mimi mpaka kufikia maamuzi kiukweli yalinichukua miezi 5. Kuna usiku mmoja huo tumelala hivi, mimi sikulala, nikaa nafikiria tu. Nikaanza kujitafakari maisha yangu, nikajitafakari maisha yetu sote wawili, tulipotoka mpaka pale tulipo na wapi tunaenda. Naelewa vizuri? Nikafikiria mpaka saa 11 asubuhi. Mpaka saa 12 nikaamka, nikaoga, nikavaa, nikaenda Kariakoo. Nikapata jibu kwamba lazima nifanyaje? Niachane naye. Ila ngoja nifikirie, nijipe muda wiki moja. Kweli nikajipa muda 1 week. Nikaa nafikiria, nikapata majibu yale yale. Nikaongeza tena wiki moja nyingine. Nikafikiria, nikapata majibu yale yale. Ikafika mpaka miezi 4. Naelewa vizuri. Yaani ndani miezi yote 4 nafikiria napata jibu lile lile. Nikasema haya ni maamuzi sahihi. Yaani kwa kipindi chote hicho nimekaa nimefikiria, lakini bado napata maamuzi haya. Basi lazima nifanye jambo. Kwa hiyo ile kuachana naye sikushawishiwa labda na ndugu au rafiki, au labda sikuachana naye kwa sababu labda nilipata mwanamke mwingine nikaamua niachane naye, no. Au sikuachana naye labda kwa sababu tumegombana, au labda amenifumania au mimi nimemfumania. Naelewa vizuri? No, ila tu wakati mwingine mtu lazima ukae ureview maisha uone unaenda wapi. Naelewa vizuri? Mtu huyu mimi nakaa naye tuna malengo gani? Je, kadri tunavyozidi kwenda mbele akili zetu zina machua, tunakuwa watu wazima au tunarudi kule utotoni? Tunafanya vitu vya kiutu uzima au tunarudi utotoni? Je, tuna malengo ya kufika wapi? Naelewa vizuri? Kwa hiyo ndio hivyo, muda mwingine unaona kama mtu anapambana mambo ya hivi afu mtu yeah. Basi nikafikia nikafanya hayo maamuzi, lakini maamuzi ambayo niliyafanya kutoka moyoni ni maamuzi ambayo sikuwahi kuyajutia mpaka leo. Na wala sidhani kama nitakuja kuyajutia na sitakuja kuyajutia. Yaani ni maamuzi sahihi. Na kuna vitu vingine pia nikaa naviona sasa baada ya kufanya maamuzi, unakia mtu anambia Alex, umefanya maamuzi sahihi sana. Yaani kuna vitu wewe ulikuwa uvioni kwa sababu ulikuwa uko ndani, lakini sasa hivi utaviona. Na sisi tulikuwa tunaviona lakini wewe uvioni. Sure. Ni kweli. Kwa hiyo ndio ilikuwa iko hivyo.
Sawa, hebu kwa ufupi tu, hebu tu sababu hasa ya kumwacha ni nini kilikuwa? Yaani labda twende simple kabisa, sababu ya kumwacha Tabu ni kitu fulani.
Kwanza ile swali ambalo umeniuliza wewe, sawa? Ile siku ile hata yeye aliniuliza. Unajua licha kaa nikazungumza naye. Lakini baadaye akaniambia Alex, hebu niambie. Hebu licha ya ulizungumza, lakini kipi kikubwa nataka ile, yani kikubwa kabisa namba moja ambacho kimefanya mpaka leo hii unaondoka unaniacha mimi.
Ni kipi? Nikamwambia mimi sina sababu moja maalum, ila haya ni matokeo ya mambo yote, makasiriko, labda maneno yote, yani matokeo ya maisha tulikuwa tunaishi kuanzia mwanzo mpaka hapa. Akasema hapana, hapana, niambie. Nikaona mambo sio mengi. Nikamjibu nikamwambia bwana tu, wewe umekosa utulivu wa akili na mwili. Basi. Kwa hiyo labda ndio nikasema hivyo, ni utulivu wa akili na mwili.
Ukiwa na maana gani? Utulivu wa akili na mwili. Kwamba mwili wake hautulizi sehemu moja, anauhangaisha ama?
Utulivu wa mwili na akili haina maana hiyo. Utulivu wa akili na mwili maana yake you need to be matured. Kadri siku unafanyaje ninavyokwenda mbele. Yaani binadamu yote kadri siku unavyozidi kwenda mbele lazima uwe matured. Kuna ujijue mimi ni nani, naelewa jamii labda inanichukuliaje, natakiwa nifanye kitu gani kwa wakati gani, labda nikiwa sehemu za watu natakiwa ni behave hivi, nizungumze hivi, tukiwa au yani unatakiwa ujue haya hiki ni cha ndani, hiki ni cha nje, right? Na nielewa hiki nizungumze nikiwa ndani, hiki nizungumze nikiwa nje, unaelewa vizuri. Hapa ni nyumbani kwangu, panatakiwa pawe hivi na hivi na hivi, mimi natakiwa niweje, yani hivyo. Kwamba utulivu wa akili na mwili manake, yani in short kuwa matured. Sawa, yani kuwa matured.
Katika mahusiano yenu ulishawahi kumfumania Tabu ama Tabu alishawahi kukufumania wewe?
Hapana, yani siwezi nikazungumza, siwezi nikaongopa. Mimi sikuwahi kumfumania. Sawa, sikuwahi kumfumania na hata yeye pia hajawahi kunifumania pia. Unaelewa? Yaani masuala ya uzinzi labda kufumaniana sio na nini wala hayakuwepo. Na watu wanahisi labda hiyo ndo sababu ya sisi kuachana. Kwa sababu watu washazoea mtu mpaka umwache mtu umemfumania sijui mpaka kusaliti sijui na nini, wala haikuwa hivyo. Unaelewa vizuri. Ila tu ni vitu tu vya kimaisha ambavyo mtu mwingine anaona hivi haviko sawa, afu kama mtu hawezi kubadilika basi ni bora ukampisha akaendelea kuliko kupigana, kufanya au kutafutana sababu hivyo, kutafuta mwanamke mwingine akufumanie ndio muachane. No. Mnaelekezana tu basi maisha yanaenda.
Wakati unamwambia Tabu nataka tuachane, mlikuwa kwenye mazingira gani? Nyumbani, hotelini, na mlikaa, mlikuwa yani ilikuwaje hapo ndo unamwambia sasa naomba tuachane?
Siku hiyo nilikuwa nimetoka Kariakoo nikapitia Muhimbili kwa sababu by that time kuna bro wangu yeye alifariki juzi juzi, ndio alikuwa anaumwa, alilazwa. Kutoka pale hospitali nikarudi nyumbani. Tena siku hiyo nilikuwa na bibi mkubwa pale nyumbani, nikamwambia mama, mimi leo naenda kumwacha yule mwanamke. Umeona? Nikarudi nyumbani nikamtumia message, nikamwambia mke wangu, kama umetoka naomba urudi mapema, nataka nizungumze na wewe. Basi nikarudi nyumbani, nikakuta pale kaniandalia chakula fresh, nimeoga, nimekula chakula, nimemaliza. Tukaangalia tamthilia, tukamaliza. Nikamwambia punguza sauti, nataka tuzungumze. Tukapunguza sauti, basi nikaanza kuzungumza naye. Nikamshukuru kwamba mimi kuna watu wamenijua kupitia yeye, unajua ya kuna watu wamenijua kwa namna moja ama fulani pia amenipush, unaelewa vizuri ya. Nikamshukuru, lakini pia nikamuelezea kwamba bana, kuna mambo maisha yatakiwa yawe hivi na hivi, lakini nimejitahidi maisha yetu yakae hivi, lakini naona inashindikana, tunashindwa kuelewana. Unaona vizuri na katika maisha takiwa kuishi sio tu kimtandaoni, lakini tukiangalia kiuhalisia pia lazima angalau kuwe na uwiano. Kwa hiyo nikazungumza naye vitu vingi, lakini mwisho wa siku nikamwambia bwana, mimi nashukuru, mimi naomba kuanzia leo safari yetu ya mapenzi iishie hapa. Umeona, mimi naondoka naenda kupambana mwenyewe, nimetafuta sehemu, nimepanga. Kwa hivyo na wewe nakutakia maisha mema na nakuombea kwa Mungu upate mwanaume ambaye atakayeanzia hapa nilipoishia mimi, ili ukaendeleza ile ugurudumu ambao mimi nimeishia, unaelewa. Basi ikawa hivyo. Sikutaka majadiliano yawe marefu kwa sababu maamuzi tayari nimeshachukua. Na nikamwambia kutoka hapo waambie ndugu zako bwana, huyu mtu nimemaliza naye, na mimi nitaambia ndugu zangu wakitaka sababu. Maana kwa sababu mwingine anakuambia kwa sababu gani? Sio nini, mtu mwingine hawezi kuelewa. Nikamwambia waambie hata labda umenifumania, umefanyaje, wewe waambie ndugu zako vyovyote, mradi waamini tu kwamba yani wasikuulize, wasikusumbue sumbue sana, afu wasitake mavikao vikao, kwa sababu mimi sitaki vikao. Kwa hiyo ikawa iko hivyo.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Ule usiku haikuwa rahisi, lakini
Reaction yake ilikuwaje? Alilia, alifurahi ama alifanyaje?
kulia lazima ulie kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli hajakitarajia. Unaelewa vizuri, yani hakutarajia. Kwa sababu kama kugombana huwa tunagombana lakini hatuachani. Just imagine watu mnagombana lakini hamwachani. Sasa mnapishana kauli, mnaduniana hata wiki nini na nini. Lakini siku ambao yani mnakaa mpiga story tena, by that time alikuwa kama 30 minutes before alinipost ule usiku. Hajui nini kitaendelea baada ya hizo nusu saa zijazo. Kwa hiyo nilimuonea huruma kwa sababu ni mtu ambaye mwenye pressure, mwenye nini, lakini nilimuomba Mungu nikaze moyo. Nisirudi nyuma, na nashukuru Mungu pia alinisimamia, niliweza kufanya hicho kitu. Na hata nyumbani hawakuamini. Yaani hakuna hata mtu ambaye alikuwa ameamini, watu wangu wa karibu wale. Hakuwa, "Hey, Alex kweli umeweza kutoka pale kweli kweli?" Niambia, kweli time wakati ndo umefika ndo huu.
Wakati analia ulimbembeleza asilia ama ulichukua unakunja mabegi yako unaondoka?
No, siku yani nilichokifanya wakati nasubiri usafiri nilitoka nje kabisa, kwa sababu nikasema hapa nisema nimbembeleze au nikae nikimwangalia hivi analia, naweza nikajikuta nikarudisha moyo wangu nyuma. Umeelewa? Na mimi nimeshaamua tena haya maisha mimi sihitaji tena. Yaani sihitaji tena. Umeelewa vizuri? Nikatoka nje kabisa, yani nje kabisa ya gate nikatoka. Umeona mpaka jamaa usafiri ulivyokuja huyo, mimi nikaondoka zangu.
Na ndugu zako wako ambao walifurahia kutoka pale, akasema tunashukuru ndugu yetu umeondoka pale.
Ah, sure, wapo. Sio ndugu tu, hata watu wengine, hata kuna watu wengine mtu alikuwa anashindwa kupa support labda kwa sababu hivyo. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi ambavyo nimeviona positive baada ya mimi kufanya maamuzi. Ndio maana nasema ni maamuzi ambayo sijawahi kuyajutia na wala sitakuja kujutia.
Hivi unajutia labda kuanzisha mahusiano naye mpaka kutimiza hiyo miaka 5?
Kujutia siwezi nikajutia kwa sababu mimi ninachoamini ilipangwa iwe hivyo. Unaelewa? Ilipangwa nikutane naye, nikishakutana naye yeye labda kuna watu wengine nijuane nao, kuna vitu vingine nivijue ambavyo nilikuwa sivijui, unaelewa vizuri eh? Ya, kuna vitu unajifunza. Yaani katika maisha mimi sidhani kama mtu unapata nafasi ya kujutia, kwa sababu kila kitu unachopita lazima kuna kitu utakuwa umegain na kuna kingine utakuwa umelose. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo siwezi kujutia, yani siwezi kujutia, lakini naona iko fresh, ila kuachana naye naona ndio ilikuwa kitu bora, yani the best decision ambayo nimewahi kufanya labda tangu nimezaliwa ilikuwa ni hiyo.
Sawa. Tuliona picha za harusi, amefunga ndoa. Labda ile huna habari pia. Ile picha uliona wapi? Kuna mtu alikutumia WhatsApp, ulisikia story ama ulijionea tu mwenyewe Instagram?
Ili kwanza mimi niko hivi. Mimi sipendi kulisisha watu ugomvi. Yaani kwa mfano kama Saleh, wewe mimi tumegombana na wewe. Hao wanao hao mimi watabaki kuwa rafiki. Kama ni walikuwa marafiki zangu watabaki kuwa marafiki zangu. Siwezi nikalisi au wewe umegombana na huyu, siwezi nikalisi ugomvi wenu. Kwa hiyo mimi nilivyoachana na yule, kulikuwa kuna watu ambao tupo karibu nao, right? Sawa. Japo yeye aliblock, lakini mimi hakuna mtu ambaye nilimblock. Kwa watu wake wale wakiposti na like, unaelewa vizuri? Na yani kiroho safi, unaelewa, yani moyo wangu uko safi. Kwa hiyo hata ile picha za ndoa niliona watu wake walikuwa wameposti wa karibu ambao mimi sikuwa block wala sikuwa unfollow, kwa sababu sina ugomvi nao, sina tatizo nao. Kwa hiyo niliona na hata vitu wakiposti naona.
Ulijua kweli hii ni ndoa ama ulidhani labda ni kiki ama ni video tu ya wimbo?
Mimi nilivyoona vile kiukweli nilipiga goti nikamwambia Mungu asante. Kwanza nafurahi ameweza kumove on. Naelewa vizuri kwa sababu ile action inayotokea sio ya kitoto, mtu mwingine anaweza akafa kabisa. Naelewa vizuri. Nilimshukuru Mungu, akasema Mungu asante. Alafu kwamba nilivyoona ni kwamba ni ndoa, nikasema asante pia amestirika, kwa sababu ukiangalia naye umri pia umeenda. Kwa hiyo mtu akiwa na umri kama ule alafu hana ndoa pia si jambo zuri kwa jamii. Usiweke sure, si jambo zuri. Ya. Si anasema na miaka 48, si unasema ya. Kwa hiyo sasa ukiwa na miaka hiyo alafu una ndoa kidogo, hata heshima kwenye jamii inapungua. Kwa hiyo yule dogo nashukuru amemheshimisha, amemstiri. Kwa hiyo mimi hiyo nilishukuru, na nadhani atakuwa amekumbuka maneno yangu wakati naondoka, namwambia mimi nakuombea upate mume ambaye ataanzia pale nilipoishia mimi. Right?
Mume ambaye amemuoa unamfahamu?
Ya, namfahamu vizuri na namfahamu vizuri sana yani.
Alikuwa yupo kwenye crew yake.
Tulikuwa naye tunafanya naye, akiweka status na view, mimi status na view hivyo. Instagram hatujablokiana fresh.
Kwa kipindi ambacho wewe uko na Tabu, director naye yupo, hakuna kitu chochote ambacho ulikinote baina ya Tabu na director, ama hata watu kukuletea maneno kwamba bwana huyu na huyu kuna kitu?
Hapana, yani sijawahi kunote chochote na wala sikuwahi kuletewa tetesi zozote, kwa sababu kwanza by that time unajua na Tabu tulikuwa yani karibia 24 hours tulikuwa tuko wote, unaelewa vizuri. Kwa hiyo ile ilitokea tu baada ya mimi kuachana naye, basi akawaza kwa haraka haraka hapa nifanyeje hapa, basi akafanya hivyo, lakini sio kwamba yani 100% I'm sure haikuwa issue ya kwamba imeanza muda mrefu, no.
Okay, haikukushtua labda sawa akaolewa aka move on, lakini basi angeenda kwa mtu mwingine, sio kwa huyu mtoto ambao tulikuwa tunafanya naye kazi.
Mimi haikunishtua kwa sababu unajua hivi watu mnapokaa pamoja, sawa, hasa kwa muda mrefu, kila mtu anakuwa anamjua mwenzake yukoje. Sitaelewa vizuri. Kwa hiyo hata mimi nilivyoachana naye kitu kama kile nilikitegemea kwa sababu sinamjua, namjua kama akiwa upset anachukuaga hatua gani, umeona? Labda tukigombana anafanya maamuzi, anafanyaga maamuzi gani. Kwa hiyo mtu unapokaa naye unakuwa unajua vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi hata nilivyoona ile, yani sikushtuka hata kidogo. Nikasema nilijua lazima atafanya hivi na kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Inawezekana ile ndoa ni ya kuforce ili mradi kukuumiza wewe roho, au nadhani ile ni mapenzi kabisa ya kweli?
Mimi sijui, unajua moyo wa mtu kichaka. Mimi siwezi kujua, yani siwezi kujua, lakini labda alitafuta mtu wa ku replace nafasi yangu. Unajua by that time mimi nilikuwa nafanya vitu vingi sana, unaelewa. Kwa hiyo kwa haraka haraka na hapa sasa hapa ngoja nitafute huyu aliplace angalau hata kwa asilimia labda 40 au 50, unaelewa. Kwa hiyo lazima itakiwa, lazima angefanya vile. Na mimi kitu ambacho nilikuwa nakijua lazima angefanya vile.
Okay. Ile siku ambayo mliachana ukaondoka, ni mara ngapi labda Tabu alikuomba msamaha mrudiane, na aliwatumia watu wangapi waje kuongea naye ili mrudiane?
Alinitafuta kama mara mbili, na kuna baadhi ya watu ambao watu wake wa karibu wa familia pia walikuwa wananitafuta. Ila baada ya hapo nadhani baada ya kuachana naye kama baada ya wiki tu mimi nikabadilisha namba ya simu. Mbona hata ulikuwa unanitafuta ulikuwa unipati. Watu wengi, yani na mimi naambia watu wengi walikuwa wananitafuta wanipati. Niliamua kubadilisha namba ya simu kwa sababu before nisema sikutaka vikao. Yaani sikutaka mtu sasa leo nipige simu, bwana Alex njoo, afu kanikutanisha naye, hebu jamalizeni. Sikutaka hicho kitu kwa sababu totally niliamua ku move on. Yaani niliamua totally kwamba kutoka moyoni kabisa sitaki tena kurudi kule. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo maana hata watu walikuwa wanatafuta sipatikani, hata kuanzia WhatsApp nikabadilisha namba everything. Unaelewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo sasa baada ya kuona ame move on ndo nikarudisha sasa namba yangu ile ya zamani. Ndio maana hata sasa hivi ukinipigia kwenye ile namba unaweza ukanipata, ukinicheki WhatsApp unaweza ukanipata, lakini baada ya kuhakikisha tayari ameshafanyaje, ame move on. Kwa hiyo hicho ndio nilichokuwa nimekifanya.
Okay, tulikuwa tunaendelea kumalizia. Sasa hivi naye upo kwenye mahusiano mapya ama bado umetulia, ama mipango ya ndoa ndo nayo unaiandaa?
Mimi ni mwanaume ambaye nimekamilika for sure, unaelewa. So siwezi nikakaa tu hivi idle. Niko na mahusiano, niko na mwanamke ambaye namshukuru Mungu, namshukuru Mungu ni mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu, mwanamke ambaye ana utulivu wa akili na mwili. Mbona cheka? Ya, ana utulivu wa akili na mwili, mwanamke ambaye ana roho mzuri, unaona, ana upendo, mwanamke ambaye anajiheshimu yeye, anaheshimu nyumba yake, anaheshimu chumba chake. Yaani kwa kweli ni yani ndio maana nasema mimi sijutii nilipotoka, kwa sababu yani ilipangwa mpaka mimi labda nikutane na huyu sasa hivi. Naelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nipo kwenye mahusiano na niwaambie tu Watanzania nipo kwenye mahusiano, maana naona DM zinakuwa ziko tangu wengi tangu walivyojua kwamba nimeachana na ule mtu, basi watu wana nini. Lakini mimi jamani siko single, nipo kwenye mahusiano na nampenda sana mwanamke wangu, na hata kwenye hii nyimbo ambayo nimetoa kuna baadhi ya mistari mule inamhusu.
Huyo ana utulivu wa akili na mwili.
Ya, afu ana kitu special ambacho wengine hawana.
Ana miaka mingapi? Amekuzidi au umemzidi au mko sawa?
Nimemzidi mimi.
Sawa, cha mwisho namwambiaje sasa ex wako Tabu, namwambia nini sasa hivi akiwa anakuangalia? Naamini ataangalia tu interview. Unamwambia nini?
Mimi labda kitu cha kumshauri tu nimwambie niendelee kumtakia maisha mema. Amepata mume sasa hivi, sawa. Kwa hiyo maisha ya ki girlfriend na ki boyfriend kama tulikuwa tunaishi sisi, aachane nayo. Kapata mwanaume inabidi aishi kama mke, abehave kama mke, awe na mentality kama mke, right? Kwa sababu ile ni ndoa, unaelewa? So uchumba wala so demu mtu na bwana wake, ni mtu na mume wake. Kwa hiyo ushauri wangu azingatie hayo, hebu atulize akili, ajue kwamba yupo kwenye ndoa. Ikiwezekana hata kuna baadhi ya vitu abadilishe mifumo. I don't know, labda sijui, lakini nimshauri tu hivyo atulize akili.
Aliyewakutanisha ni Riyama baada ya kuachana, labda Riyama aliwacheki ama ulimcheki ama kuna nini kiliendelea wakati wewe na Tabu, yeye ndo aliwakutanisha?
Hapana. Mimi sikuwahi kumcheki. Yeah, sikuwahi kumcheki.
Mbona kwenye mapenzi yenu wakati mnakula raha Riyama hatukuwahi kumuona pia, labda hata siku mmekaa naye, kwa sababu yeye ndo aliwakutanisha.
Hilo mimi sijui kwa kweli. Lakini mimi sina tatizo naye. Yeye mimi ni dada yangu. Na hata tukikutana tunapiga story, tuna shake hands pamoja.
Anaendelea kukupostia pochi.
Hapana.
Sawa basi, cha mwisho ongea na mashabiki zako wa Guitar Music na mashabiki ambao wanakufuatilia.
Bwana, naitwa Alex Guitar from Guitar Music Band. Wa Tanzania ningependa niwaombe mwingie YouTube na kwenye digital platform zote. Nimeachia ngoma inaitwa Swadina, bonge moja la ngoma, ngoma la kimapenzi. Yaani ngoma kama wewe mwanaume ambaye unapenda kumwambia maneno mazuri mpenzi wako basi inakuhusu. Na wewe kama mwanamke ambaye unapenda mapenzi, unaenjoy kupendwa, hii ngoma inakuhusu. Ingia YouTube, search Guitar Music Band, ngoma inaitwa Swadina, basi ukaenjoy.
Mimi nikushukuru kwa sehemu yako. E bana, anaitwa Alex Guitar. Tumepiga story nyingi na tumefahamu lile swali ambalo wengi mlikuwa mnajiuliza kwamba wameachana ni kiki ama ni nini. Ukweli kutoka kwake ndo ambavyo kama mmeusikia. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wonder Kid. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.